Na kusema ukweli, lazima tuendelee kutoa shukrani sana kwa media ya Tanzania kwa kazi kubwa wanaofanya ya kupromote sio Simba tu, lakini na mpira wenyewe kwa ujumla. Leo tumekuja na kitu tofauti ambacho tunakwenda kukifanya siku ya fainali au siku ya mchezo wa mwisho baina ya Simba kutoka Tanzania, mabingwa hawa wa Tanzania, na TP Englebert Mazembe kutoka DRC Congo. Mechi hiyo itakuwa ndio mechi ya mwisho ya Simba Super Cup, lakini kabla ya mechi kutakuwa na msanii mkubwa mnayemuona mbele yenu hivi sasa, miongoni mwa wasanii mashuhuri na wakubwa, anayetamba, kitu cha mwisho sukari. Basi tumeamua kushirikiana naye katika kuwafurahisha au kuwaburudisha Watanzania wanaotarajiwa kufikia 60,000 pale kwa Mkapa siku hii ya Jumapili ya kesho kutwa ya 31st January. Zuchu ndiye msanii pekee atakayetumbuiza siku hiyo. Tumeamua tumpe heshima hiyo kwa kazi kubwa anayofanya katika sanaa ya muziki. Unajua mabinti wa kike wakiwa na umri mdogo na wanapofanya mambo makubwa, lazima clubs kubwa kama Simba zionyeshe kuwaunga mkono. Kwa kwenu wanahabari, mwelewe kwamba Zuchu ndiye atakayefanya show kubwa kabla ya mechi, lakini na baada ya mechi tutamuomba au tumekubaliana naye aimbe nyimbo moja ya mwisho ile atakayochagua. Baada ya mchezo tutapanga ratiba, lakini tutakuwa naye kwenye show moja ya nyimbo atakayoimba, kwa sababu mashindano haya yamefanyika Tanzania. Nilimwambia lazima uimbe wimbo wa taifa wa Tanzania kwa heshima ya nchi yetu. Tutaimba wimbo wa taifa wa Tanzania ili Watanzania wote na wageni wote wasimame kuienzi nchi yetu ambayo ndiyo kimsingi iliyoandaa mashindano haya, ambayo imepata umaarufu mkubwa bara zima la Afrika. Kila chombo cha habari kinaandika kuhusu Simba Super Cup. Mbele yenu ndio huyu Bi Zuchu, amepiga red, kama isingekuwa mambo yale fulani katokea mbavuni. Lakini yeye ndio atakayezungumza na nyinyi kuelezea. Kushoto kulia kwake ni manager wake binti wa Msuya,
Mzirai.
Mzirai, sorry, Doris Mzirai, na kushoto kwangu ni manager wetu wa marketing wa klabu ya Simba anaitwa George. Wengi sura yake mshaanza kuizoea na kuwa naye kwenye press nyingi, lakini anayetakiwa hasa azungumze na mmuulize, na baadaye mimi kama kutakuwa na la ziada ambayo tunayo hapa ya kuhusu mechi yenyewe, viingilio na taratibu zake, lakini kwanza tumsikilize msanii wetu Zuchu, na kama kuna maswali tutaulizana yanahusiana na wiki ya Simba na show yenyewe ya Jumapili. Karibu.
Asante. Sasa hizi nafurahi kuwa hapa na ndugu waandishi, nafurahi kupokea hii, si nihitaji kwangu mimi hii ni zaidi ya show, manake siku ya kwanza Haji ananipigia kuniambia kuhusu hii kitu, yani sikulala, maana alikuwa hampati bosi wangu, ilibidi niache nilichokifanya nika drive mpaka nyumbani kwa bosi wangu, pokea simu ya Haji, pokea simu. Yani it was like I want this. Kwa hiyo nafurahi sana kwa kupata hii opportunity.
Na nadhani imekuja wakati mzuri kipindi nyimbo ya taifa ya Sukari imetoka. Nafurahi sana sana kwenda kufanya show kwenye kadamnasi kubwa kama ambayo wanayo Simba. Nimevaa red kumwakilisha client wangu Simba, na siku hiyo tutakuja kuenjoy tu, na furaha kubwa zaidi kuimba wimbo wa taifa siku kubwa kama hiyo. Unajua tumezoea kuona kina Beyonce, kina Shakira wakifanya vitu kwenye Super Bowl half match labda kabla show haijaanza. Hizi ni ndoto kwa wasanii kama sisi kuona na sisi tunapata nafasi kwenye audience ya mpira, kwa sababu kule shangwe linakuwepo kubwa. Kwa hiyo nawaambia mashabiki wa Simba wajiandae kunipokea vizuri sana. Kwa kweli siku, yani mpaka sasa hivi nimevaa miwani kuficha macho kwa sababu yamevimba kiukweli. Nimekuwa nafanya rehearsal siku hizi, yani tangu nilivyoambiwa, hata tangu show haijalipiwa nimeanza kuifanyia rehearsal mpaka imekuwa confirmed mpaka sasa hivi. So yeah, nimejiandaa kufanya show nzuri. Natumai na nyinyi wote mtakuwepo uwanjani siku hiyo ili tuje kusherehekea vizuri. Yeah, asante.
Haya jamani, kwanza ngoja nimpongeze Zuchu kabla maswali yenu. Unajua mimi katika rika lake pamoja na ufundi wa kuongea, nilipokuwa miaka 20, 22, 23 mpaka 24 sikuwa na ubavu wa kuongea hivi mbele ya waandishi, hasa mtoto wa kike. Labda kwa sababu na mwenyewe nilikuwa mwandishi, labda ndio maana nilikuwa sina ubavu. Kwa hiyo nampongeza, lakini ni kweli katika kitu ambacho kimetuvutia Simba ni ile utayari wake. Yaani unajua unapomwambia msanii bwana nataka uje ufanye kazi kwenye klabu yangu au kwenye show fulani, ye mwenyewe ile kutaka ile jambo yani limenifanya hata mimi sasa niseme no way, lazima aimbe Zuchu.
Yeah.
Yaani kwa sababu hebu fikiria Diamond anampigia simu anambia bwana wewe huyu mtoto kila wakati ananisumbua bwana, hebu malizaneni naye. Sasa uone kwamba yeye mwenyewe alikuwa ana hamu na hiyo yote ni kutokana na anajua thamani ambayo unajua katika mziki na mpira tunategemeana.
Yeah.
Wote sisi tunategemeana, yani huyu anamtegemea huyu, huyu anamtegemea huyu, wote tuna ukubwa karibu sawa. Yaani kuna watu wanapenda sana mziki, kuna watu ni vichawa mpira.
Mpira.
Kwa hiyo ukifanya connection ya hivyo vitu, imagine itakuwa ni burudani aina gani siku ya Jumapili ya kesho.
Swali langu ni kwamba tumezoea Simba inakuwa na utamaduni wa kuwa na shughuli za kijamii pale ambapo wanakuwa wanafanya mikubwa kama hiyo. Na shughuli za kijamii, lakini pia mashabiki wa Simba wanafahamu utaratibu wa kuingia katika michezo wa kijamii hasa.
Umeuza swala la msingi, lakini ngoja tumalizane na issue ya Zuchu alafu tutakuja kwenye hizo issue za Simba kama ulinisikiza mwanzo. Naam.
Naitwa Mhara ya swali kwa hii ndio nadhani ndio show yako ya kwanza kwenye uwanja wa
No, so show yangu ya kwanza kwenye audience ya wa mpira, yeah.
Nishaimba Amani ya watu wa mpira, lakini kwenye uwanja Shemba
Kwenye uwanja nishaimba. Yeah.
tulishuhudia Diamond iliyopita alikuwa anatupa kitu cha tofauti Je, kwako kuna kitu gani ambacho unaweza kutuahidi labda kutuelekeza, labda jiringio atakuwa anafanya tukiona?
Mimi nasema hivi, kila mtu ana utofauti wake kwenye sanaa yake. Bosi wangu mimi ni kama role model wangu, lakini niseme hivi, kusema nirudie cha kwake haitokuwa sawa, lakini naomba tu watu wafike mapema pale, sawa, ili mtu apate siti yake. Kama ni level seat hivi wanakaga level seat tu. Okay, level seat zijae, and I promise you hakuna ambaye atajuta. I promise you.
au utakuuliza kwamba atakuja na helikopta?
Sasa nikija nazi nitakuwa nimeiga jamani.
Au aliigwi kitu surprise.
Yaani that is a surprise.
Yeah.
Lakini nitahakikisha kila mtu anatoka pale asema yes, tuliburudika.
Pia hapo hapo tunataka tujue labda ni shabiki wa Simba ama ni
Niwaambie ama niache? Now that nimekodiwa na Simba, man. Kwa siku hiyo nitakuwa nashabikia Simba. I'm in red all, yani hata hiyo siku kwa kweli.
hiyo, ina maana
Wanawake hawana dini katika mpira.
Unajua nimegundua hiko kitu baada ya Haji Manara kuoa. Mke wako alikuwa Yanga, lakini baada ya kuoa ilibidi abadilishe dini. Na sisi tunafuata upepo. Mimi sasa hivi client wangu ni Simba. Kwa hapa leo namwakilisha Simba na siku hiyo pia nitamwakilisha Simba. Sawa. Abe?
shabiki.
Ushabiki? Kwa siku hiyo nitaishangilia Simba, yes. Of course ndio timu ya Tanzania siku hiyo.
Ngoja nikwambie, subiri, huyu amesoma na mke wangu darasa moja.
Yeah.
Huyu ni Simba, sema anaona tabu kusema kwa sababu siku nyingine isije mke wangu yule kwa yangu. Huyu ni Simba, asitaki kuzuga. Swali lingine.
Asante.
Kuna swali kwa Zuchu? Au mnataka kidogo apige akapela?
Kaka pale alinyosha mkono.
Ah, okay.
Sema kuhusiana na muziki na piano pamoja na kama kwamba ni shabiki ambayo tunaona kuna mchezaji yote unafuatilia unampenda
Nisikudanganye, mimi Aishi Manula ndo favorite wangu kwa kweli.
Yes.
Manula ndo favorite wangu. Si kwa nini ni kipa lakini ndo favorite wangu.
Ngoja nikwambie, unajua juzi niliandika mahali kuhusu Aishi Manula. Aishi Manula ni mchezaji ambaye katika wachezaji wa Tanzania akikosea anashambuliwa sana na sisi na watu wengi. Unajua kwa nini? Kwa sababu Aishi Manula ni best goalkeeper kwanza. Na pili, na niloandika, nimeandika hivyo kwenye Instagram. Aishi Manula ni wale wanaume ambao waliojaliwa kuwa na mvuto. Yaani kwa hiyo katika asilimia 99 wasichana wa Tanzania ukiwauliza mchezaji gani wa mpira anampenda, atakutajia Aishi Manula. Sasa hiyo ndio sisi baadhi ya wanaume tunaionea donge.
Jamani.
Walai mimi nimechunguza, wewe chunguzeni tutaona wengi wanaona nini wale, kwa nini apende Aishi Manula? Zuchu kasema yeye favorite wake. Sio anampenda. Maana mwelewe tofauti ya favorite wake. Kasema Aishi Manula, Zuchu kamzimia Aishi Manula. Na kumzimia si binadamu vile vile. Haya. Jamani, mimi na yangu machache. Tume reduce viingilio kutoka shilingi 5,000 mzunguko tunafanya shilingi 3,000 kwenye mechi ya finali,
Nice.
na 10,000 VIP B na C, 20,000 VIP A. Pamoja na burudani ya Zuchu kutakuwa na THT kwa ile parade yao kama walifanya siku ile, lakini pia tutatoa zawadi kwa bingwa wa mashindano haya, ataondoka na kitita cha pesa taslimu milioni 15 pamoja na kombe na medali za dhahabu. Mshindi wa pili atapata medali za silver, mshindi wa tatu bronze kwa maana ya shaba. Kila mechi tunatoa zawadi ya man of the match ambaye anapata 500,000. Tulitoa juzi kwa Rally Bwalya, na leo pia kwenye mechi ya Mazembe na Al Hilal kutakuwa na zawadi hiyo. Lakini Jumapili pamoja na zawadi hiyo kutakuwa na zawadi ya golikipa bora wa mashindano atakayepata tuzo na shilingi milioni 1. Kutakuwa na zawadi ya mfungaji bora wa mashindano atakayepata tuzo na zawadi ya shilingi milioni 1, na kutakuwa na zawadi ya man of the tournament, mchezaji bora wa mashindano atakayepata tuzo na zawadi ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo pamoja na hayo na zawadi hizo na shughuli hizo, burudani hiyo, mambo akitujalia tutafanya after party, si ndio? Vijana hao masoko wameandaa after party. Mimi mgeni kwenye mambo, mimi shekhe. Kwa hiyo kutakuwa na after party naambiwa kidimbwi. Tunajaribu kuona kama client wetu naye Jumapili tutakuwa naye pale, tutasema kesho, lakini pia kesho kupitia social, kupitia account zetu tutatangaza mgeni rasmi kwenye mchezo huo wa siku ya Jumapili. Hope yetu ni kwamba kila Mtanzania aliyepo Dar es Salaam na mikoa ya jirani atakata tiketi mapema. Leo roadshow itaendelea leo na kesho, tickets zitakuwa zinauzwa kila mahali. Vituo vyetu mnavifahamu vinavyouzia tickets. Tunaamini ukichelewa ukataka kukata tickets siku ya Jumapili, tutatafuta muhali na watu. Hakuna mtu asiyetaka kuona Simba na Mazembe. Hakuna mtu asiyetaka kuona show kubwa ya Zuchu siku hiyo. Maana tumepiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Yeah.
Yaani kila mtu wa mpira watu wengi wa mpira shehe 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 vipi? Watu wengi wa mpira wanapenda mpira na kuna watu wanapenda mziki. Hawa tumewachanganya. Burudani ya pamoja itakayoambatana na Show kubwa ya Zuchu na football kabambe ya Simba. Juzi tumeshinda, watu wana hamu ya kuona timu yao, wana hamu ya kuona Sukari. Na kwa mara ya kwanza watu wengi walikuwa hawajui kama mimi msanii nitaimba na Zuchu.
Kwa kweli.
Yaani muone kama mimi napiga miguu yote, nitaimba kabisa nyimbo. Yaani mimi nitaimba mwenyewe, yaani naimba. Kwa hiyo hii yetu ndo hayo. Kama kuna maswali kuhusu Simba, kuhusu George, na jambo tumesahau? Zuchu
Hapana, mimi nasema tu afike. Fike mapema na mjifunze style ya Sukari jamani. Uwanja mzima siku naamini uwanja mzima kabisa na lamba sana.
ile ta ta webo lazima ulambe.
Yeah. Iko tu.
Habari, asanteni sana wanahabari, shukran sana guys. Hope Rabi mnaendelea vizuri na utaratibu wetu wa kuhakikisha waandishi wanapata kadi zao mapema kuja kwenye mechi na kupata nafasi ya kuripoti bila bughudha yoyote, kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana. Bila nyinyi asingejua mtu Simba Super Cup. Safari hii nitawaandalia na mimi after party yangu, mimi na waandishi tu na timu ya waandishi wote. Nafikiria kabla ya mechi ya Dodoma nikutane na wanahabari wote ambao wameripoti, tukae tule, tucheke, jioni tuzungumze, tupate kidogo angalau. Mmenifanyia kazi kubwa klabu yangu na mmeifanyia kazi kubwa Simba yetu. Thanks a lot.